Jabu mkuki light bunduki, mtazamaji wa Boxing Safari utachagua ufe na upe. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Ukiona hii sura ujue muda wa mawe vitasa umewadia. Ni kuelekea tu tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Ni pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby. Miamba yote ya Dar es Salaam inaenda kukutana siku hiyo. Nipo maeneo huku ya Shekilango, soko la kuku. Sijafuata kuku wala sijafuata kitoweo, bali nimemfuata Ibada Jafari ambaye yeye naye amepata fursa ya kwenda kushiriki ama kupanda ulingoni kwenye pambano hilo. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kusikia anakuja na nini siku hiyo ama kuelekea kwenye pambano hilo. Usiondoke, inakuwaje?
Kama kawa fresh.
Shwari. Naona ulikuwa unapasha hapa hapa sokoni.
Yeah.
Ndo mazingira yako nini, mazingira ya kutafutia ugali?
Ndo mazingira yangu ya kutafutia ugali.
Oh, unapiga mishe huku unafanya zoezi au sio?
Ya asubuhi naingia gym, mida mida naingia kazini najitafutia ugali. Mida ya saa 9 narudi zangu gym.
Sio kama mabondia wengine wanategemea mechi zenyewe za msimu.
Hapana, mimi muda wote nipo active. Muda wote najituma.
Bwana, tumesikia hapo ama tushaona kwamba umepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye pambano kubwa la Dar Boxing Derby tarehe 29 hiyo ya mwezi wa 6. Kwanza pambano hilo umelipokeaje ama kibarua hiki?
Kiufupi mimi kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimshukuru na Meja vile vile kwa kunipa hii fight. Kwa upande wangu mimi ni fight kubwa sana kutokana huwa napambana na Babu Manyara. Sema hii fight kwa upande wangu mimi nimepokea kwa mikono miwili. Mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kuwa muda wote nipo active. Alichonituma kocha wangu Amadi Kiungo ndio nitachoenda kukifanya kwenye ringi usiku wa mabingwa, niseme Boxing Derby.
Bwana, pambano la Dar Boxing Derby ni miongoni mwa mapambano makubwa. Ile siku nagiwa taarifa bwana, wewe ni miongoni mwa watu ambao tumeona kipaji chako na tungependa tuone kipaji chako kikionyeshwa kwenye ring ya Dar Boxing Derby. Ile taarifa uliipokeaje?
Mimi kama mimi nilipopokea taarifa zile, cha kwanza kabisa nilifurahi kutokana nilipataga fight champion ya kitambo, mpinzani alinikimbia na tuliumia sana mazoezini. Nilipotezea na nikasema kwa Mungu yupo, nitapata fight nyingine, na hii fight ndio imejirudia tena. Meja Semunyu kaniteulia kijana Shazili Hija anatokea Mbagala. Nimepokea kwa mikono miwili. Sina la kusema zaidi ya kusema kuwa ajiandae vizuri tu, isije ikafika hatua akaja kupiga simu akasema kwa wewe nimepata injury, nimepata ajali. Cha msingi atulie, afanye mazoezi, azingatie anachoelekezwa. Mimi nipo active muda wote, saa yote.
Shazili Hija ajiandae, afanye mazoezi. Shazili anatokea Mbagala kule Chamanzi, ambao wanadai wanataka waipiku Mabibo ili mradi warudi. Nyinyi mmechukua nafasi yao, kwa hiyo wanataka nafasi yao kama zamani. Temeke iwe juu na Mbagala yake.
Mabibo atabaki kwa mabibo tu. Hata kama wanasema kwa ngumi zimezaliwa Keko, lakini wakawa wakijua kwa mabibo ndo zilipozaliwa. Yeah, hivyo yani.
Ushindi wa namna gani tunaorudi nao?
Bwana, kauli yangu ile ile kwa Shazili Hija amekalia makali ya kisu. Atapigwa kipigo cha mbwa mwitu, cha mbwa mwitu hiyo siku.
Amekalia nini?
Makali ya kisu.
Shazili Hija umesikia huko umekalia makali ya kisu. Utapigwa kipigo cha mbwa mwitu. Na wale ambao hawamfahamu vizuri Ibada Jafari, mpaka hivi sasa una game ngapi kwa upande wa pro? Na zote zilikuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilivyoanza sijawahi kupoteza hadi hivi sasa. Ila kwa upande uliosemea wewe huko boxing na mechi tatu zilizo zote win, sijawahi kupoteza tangia nianze mchezo wa masumbwi.
Na zote zimekuwaje? Kwa hiyo umeanza vizuri kwa upande wa pro.
Nimeanza vizuri na ninatarajia kuendeleza vizuri.
Kwenye kumbukumbu zangu kwenye rank yenu bila shaka wapo hawa kina Shazili, kwa kina nani wale Mrisho Mzezele, kama sijakosea wakina Lingwando, ndio kitu hicho hicho.
Yeah.
Wakina Mkongo yule anaitwa nani? Majia kutokea kule Mburahati. Yupi ambaye tangu unaanza ama umeingia kwenye uzito wenu unasema da, nikipata fursa ya kucheza na fulani kati ya hawa nitazidi kwenda mbele?
Hao watakuja. Acha kwanza nianze sema hao wote watakuja na afu wote watakalia makali ya kisu. Yeah, yani hao watakuja.
Unatupa maneno.
Maneno siyatupi brother. Ninachoongea kipo, hao watakuja. Majina ya kwao.
Kazi zenu.
Kazi zetu, majina ya kwao, kazi zetu.
Kwa kumalizia, unalipi sasa la kuambia mashabiki wa masumbwi hasa kutokea hapa sokoni hapa wanauza kuku, naona makuku kama aina yote, unawaambia nini ili wakupe support siku hiyo?
Ninachoambia mashabiki zangu wa Shekilango Makete Kitengo Mawe, wakiwepo na viongozi wangu kina Alfa Manoza, Ali Bamangwe, mashabiki kiufupi na kiujumla waendelee kunisapoti tarehe 28 hadi tarehe 29 siku ya masumbwi. Na imani sitoangusha. Vile vile nikirudi nyumbani Makatuni Pesa, Life Noma, shamba la bibi, ndio wajitokeze kwa wingi waje kunisapoti kijana wao, sitoangusha. Raundi ya tatu Shazili Hija lazima akae chini.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Ibada Jafary kutokea huku Shekilango soko la kuku, ila makazi yake ni kule Mabibo Makatuni Pesa. Amemtahadharisha hapo Shazili Hija kutokea Chamazi kuwa ataenda kukalia makali ya kisu na shughuli ataipata, atapigwa kama anapigwa mbwa koko ama mbwa mwitu. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa na Asha Kabuga, nilikuwa maeneo huku Shekilango soko la kuku. Tukutane Da Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024, tagi la Mama Samia.